Naam, waligani wafuatiliaji wetu wa FETY Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri mashallah, tunakutana hapa FETY Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari tofauti tofauti kutoka huku na kule. Kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia kwa wiki hii nzima, lakini hakikisha tu unakuwa ni miongoni mwa watu ambao tayari washachukua maamuzi mazuri na maamuzi magumu kwa watu, kwa sababu mtu mwingine mpaka anakuwa na subscribe basi anajiona amechukua maamuzi magumu, akati ni kitu simple kabisa. So subscribe tena notification ili uendelee kuzipata habari hizo. Nikwambie tu FETY Media kuna kila kitu ambacho unakihitaji utakipata hapa. Tuna habari za michezo, kuna mikasa, kuna masuala ya siasa, tuna katika masuala ya election na nini, vitu kibao unakutana navyo FETY Media. Tuwe pamoja mpaka tamati kwa kuhakikisha kwamba unapata kile kitu nafsi yako mwenyewe inapenda. Bana, siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni Wholesome Day kwa msanii wetu Harmonize, lakini si siku ya jana tu, sababu hizo taarifa tumepata kuamka nazo asubuhi ya leo, which is good. Lakini pia tumekutana na comment ngumu kidogo ambazo zikimshambulia bwana mdogo Harmonize pamoja na Pastor Tony. Ni kipi hicho? Ni video clip ambayo imezagaa au imetambaa sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Harmonize kwanza akiwa anafanyia maombi, lakini mwisho wa siku akizungumza kwamba ameenda kwa lengo moja tu, kujifunza, na vitu vingine vingi akavizungumza, kikapokelewa kwa ukubwa na ikaonekana kwamba ni mtu ambaye haswa ana deserve kuwa pale. Waumini walipiga makofi wakifurahia uwepo wake pale, lakini baada ya hapo tu mambo mazito yakaanza kuibuka akimuhusu yeye pamoja na Pastor Tony, yakaanza kutambaa katika mitandao. Kama unavyojuwa mitandao bwana, muda wote tu watu wanakinukisha bila kujali hili wala lile. Nisikumalizie utamu wote, wacha nikupe utamu step by step. Niko na ndugu yangu hapa JRST, na tutaenda kukuletea habari hii kindani zaidi upate kuelewa wapi imeanzia na kwa nini imefikia huko na kwa nini mpaka Pastor Tony kaandika waraka mzito ambao kwa sasa na na trendi haswa baada ya kumfanyia maombi kijana huyo wa Bongo Flava, mtoto wa imamu kama sikosei, nishasikiaga ni mtoto wa baba ambaye mwenye dini yake hasa iliyomkaa kichwani wa Kiislamu. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa, Mungu anasaidia. Ya, tunakoma.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, kwema. Na niwakumbushe tu watazamaji kama wa FETY Media ambaye bado hajasubscribe aweze kusubscribe kwa sababu atakuwa amejipatia vitu vingi zaidi. Yeah.
Okay, kwa hili linaloendelea sakata likimhusisha Pastor Tony pamoja na mwanaye huyu. Kama si mwanaye ni vijana ambao wanalingana kimakamo, lakini ukizungumzia kwenye swala zima la utumishi basi huwa wanaheshimiwa na kuitwa kina baba kutokana na majukumu mazito ambayo yako nayo. Mtu ana shida yake katika ndoa anafuata mshauri, kwenye nini na nini anafuata mshauri, maombi hapa na pale, kwa sababu wanakuwa wanaitwa kina baba. Kwa upande wako na lipi kwanza la kuzungumzia baada ya kuona klipu hizi ambazo zinasagaa sana, zinazagaa sana katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Harmonize pamoja na Pastor Tony?
Komenti za watu wengi wanasema kwamba jamaa hapa hakwenda kwa nia labda ya kuokoka, kwamba amepelekwa. Komenti ni nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo mtu anapotoa maoni yake sidhani kama ni kosa. Kwa sasa kutoa maoni, pengine naye kuna maono amekuwa ameyaona kabisa kwamba huyu mtu hajaenda kwa nia hii. Kwa kuna vigezo ambavyo naye anavizingatia, ila kwa maoni ya watu kama hivyo wanavyolalamika, kama ni kweli Harmonize ameenda kwa nia nzuri labda kuokoka, sio kwamba eti ameenda eti kwa sababu ya hela, kwa sababu vitu vya Mungu havihitaji maigizo. Atakuwa anafanya jambo zuri. Ila kwa sababu sisi ni binadamu tunaona, hatuna macho mengine. Mungu ndo anajua kabisa huyu ameenda kwa nia gani, ila si kwa nia kwamba Harmonize ameenda ili avuta watu.
Kinachoendelea
Pia ni vizuri kwa sababu ameenda pale atavuta watu, sawa. Wale watu wataokoka, watamcha Mungu.
kupitia jina lake.
Ya, pia ni vizuri kwa sababu kikubwa tu hapo ni kuwa na imani nini, kuwa wokovu, mfuate Mungu. Kama wewe utashawishiwa kupitia yule mtu, kwa sababu wanasema wasanii ni kioo cha jamii, pia yote yanawezekana. Yeah.
Kuna watu wanakuambia Pastor Tony, pastor wa vijana huyu, kwa sababu tunaona vijana wengi sana sasa hivi ndio wako katika kanisa lake, nakwambia ni mtu ambaye anapenda attention. Yaani ndio maana anakuwa na base sana watu ambao wako kwenye majina yao hivi na vile. Yaani wengi wanamzungumzia kwa ubaya, tena baada tu ya posti hii ikimuonyesha yeye akimfanyia maombi Harmonize, lakini licha ya maombi tu kuna sehemu kama alikuwa anamwaga pale embarrassment kwamba baada ya ibada kuisha na vitu kama hizo. Pengine nadhani kwa nini ameshambuliwa kwa kubwa sana na upande wake huyu, kwamba ni mtu ambaye anataka attention, kwamba kama like anatafuta kuwa juu zaidi hapa alipo.
Kama mchungaji anafanya hivyo ni vitu ambavyo anakosea, kwa sababu huwezi kuchanganya wasanii wa Bongo Flava. Mtu unamwombea leo, kesho anaenda kuimba nyimbo ambazo hazieleweki. Kwa hiyo unakuwa hata kuna baadhi ya watu unaweza kuwapoteza kwamba wewe nguvu yako hauna imani mpaka umeshindwa kumshawishi yule mtu akaachana na mambo ya kidunia akaja moja kwa moja huku mpaka mkuja kanisani kwako. Ushaona? Afu ila kama anawatumia kwa sababu ya awaite watu pia ni vizuri, kwa sababu wale watu wataokoka kupitia fulani. Ametumia njia hii
Kwamba sio kwa ajili ya kukuza nani yake, huduma yake.
ya pia kanisa labda anataka liwe na watu wengi. Ila
Kama watu wanaambia kama biashara siku hizi wanageuza.
kama anataka watu wengi na anatumia hao watu, anataka watu wengi mradi wote awavute kwa Mungu, atakuwa anafanya vizuri. Ila kama anataka watu wengi mradi apate mafanikio binafsi, hapo kabisa yani atakuwa anakosea kabisa. Yeah.
Okay. Pia watu wakalilate swala hilo pia na Diamond kufanyiwa maombi na mchungaji wa Ubungo, simkumbuki jina lake ni nani, naye ni kijana kijana tu. Licha hapo tukaona pia Harmonize before alishafanyaga maombi. Unadhani hii swala la kupiga goti kufanyiwa maombi kuna shida yoyote kwa mtu yoyote kutokana na dini yake? Kwa sababu maombi kila mtu ana deserve kuyapata.
Unajua hapo hamna shida, mimi sijaona shida kwa sababu wote tunamwabudu Mungu mmoja. Alafu kitu chingine, unajua hapo unaweza kumlaumu mtu, lakini mtu huwezi jua, pengine labda amelala usiku akapata maono, asubuhi akaamua kwenda kuokoka. Kwa hiyo ni vitu vya kusubiri tu kitachokuwa kinaendelea, kwa sababu kama yeye ameamua kwenda kanisani, amepiga goti, sijajua kama ametubu au vipi. Na kama ametubu kabisa, tutaona kama alikuwa anaigiza ama Harmonize alikuwa anamaanisha yeye na pastor wake.
Nadhani kwa nini dini za siku hizi au waumini viongozi wa dini siku hizi wanapitia changamoto sana kwenye swala zima kama hili, endapo ataonekana kama na wasanii hawa wa kujimix na hawa, kama kipindi hiki na Masanja ndugu yetu huyu naye mchekeshaji ambaye ana uchungaji sasa hivi, huyu nani huyu MC Pilipili na watu, yani kama mtu unaonekana mtu wa kujimix na watu kama hayo, na kama ni mfano ufanye ile kile kitu ambacho sahihi Mungu amekutuma. Unalipi kwanza la kuwashauri wa watu wetu hawa wanaoongoza masuala ya kiroho?
Kitu cha kuwashauri ni kwamba usijihusishe sana na masuala ya mitandao kiki. Unajua ukijihusisha na mitandao utaingia tu tamaa. Mbona huyu anatumia hivi Instagram yake kufanya? Kwa hiyo lazima utaingia na tamaa.
Wao ni pia wanafanya kwa ajili ya kuwafikia watu mbalimbali ulimwenguni pia ambao hawako Tanzania.
Instagram hiyo ya kanisa sio ya mtu. Mchungaji, na maana kuna mtu unamwachia na unaiendesha mchungaji, wewe unadili na mambo mengine tu. Kama yule atakuwa na post ibada pale nini, baadhi ya vitu ambavyo unavifanya ya. Kwa hiyo ndio hiyo shida, unakuta mtu mbona huku maarufu unapatikana?